Ya kwamba wamewauzia nyota wao Jonathan Sowah katika klabu ya Simba. Katika taarifa yao ambayo wameitoa mchana wa leo imeandikwa ya kwamba uongozi wa klabu ya Singida Black Stars unawataarifu mashabiki, wapenzi na wadau wote wa soka kuwa wameridhia Simba kumsajili mchezaji wetu tegemeo Jonathan Sowah kwa uhamisho wa kudumu kwa makubaliano maalum. Makubaliano haya yanafikiwa baina ya mlezi wa Singida Black Stars na rais wa heshima wa klabu ya Simba na uongozi wa vilabu hivi. Tunamtakia Jonathan Sowah kila la heri katika changamoto mpya na tunamshukuru kwa kuitumikia vyema klabu yetu katika kipindi chote alichokuwa nasi. Sowah, wamepata mtu wa aina gani Bagoka?
Yeah, Jonathan Sowah ni ukiniambia nikutajie wale top strikers kwenye ligi ya NBC, nitaanza na Jonathan Sowah. Wapo mastriker wengi sana kwenye ligi ya NBC bila kuwakosea heshima, lakini Jonathan Sowah amekuwa ni fox. Ukiangalia muda ambao ameingia kwenye ligi ya Tanzania, dirisha dogo, anasajiliwa na Singida Black Stars wakati ambao alikuwa anahusishwa na kuja Yanga akitokea Medeama.
Ndio. Ndio.
Na hisi watu wengi sana tumemuona Jonathan Sowah akiwa katika klabu ya Medeama wakati ambapo Young Africans walikutana na Medeama katika mashindano ya kombe la shirikisho. Ni mchezaji ambaye kila timu inatamani kuwa naye kwenye timu yake. Ni mchezaji ambaye anakupa kile ambacho striker wa kisasa anatakiwa kukupa. Mosi, Jonathan Sowah ni moja kati ya washambuliaji ambao wanajua kulink up na timu. Ni mchezaji ambaye hawezi kusimama sehemu moja. Ni mchezaji ambaye anatokea pande zote za kiwanja, anaweza kutokea kulia au kushoto, wakati ambao ana stretch walinzi, kwamba anawanyima ule uhuru. Tumemuona hata kwenye michezo mikubwa, michezo dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, ni mchezaji ambaye amekuwa anahusika sana kwenye matukio. Na hapo tunaongelea hizo timu dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, ni timu ambazo zina safu bora za ulinzi ambazo haziruhusu sana magoli, lakini yeye amekuwa anapita na anafunga magoli. Ni mchezaji ambaye amekuwa na ile kujiamini, ni mchezaji mwenye ile roho ya kujiamini, ni mchezaji ambaye unapomtaka kwenye mchezo atakuonesha. Ni mchezaji ambaye timu ikiwa chini anaweza kushuka chini akachukua mipira akaondoka. Ni mchezaji ambaye unakosa namna nzuri ya kumueleza, lakini ni bonge moja la mchezaji. Mimi nilikuwa naongea tangu jana hapa kwamba kama Simba watakamilisha usajili wa Jonathan Sowah, utakuwa ndio usajili bora kwa upande wangu, ni usajili bora kuliko sajili zote ambazo zimefanyika mpaka sasa kwenye ligi ya NBC, kwa sababu Simba walikuwa wanamisi mtu wa namna hii. Unajua Simba, yes, wana washambuliaji top, wanaye Steven Mukwala, wanaye Lionel Ateba, lakini ukiangalia kile kitu ambacho anakifanya Lionel Ateba anaweza kukifanya pia Jonathan Sowah. Kile kitu anachokifanya Steven Mukwala anakifanya pia kwa usahihi Jonathan Sowah. Kwa hiyo Jonathan Sowah ni sawa na Mukwala na Ateba kwenye version moja. Yaani Mukwala na Ateba ndiye Jonathan Sowah. Na Jonathan Sowah anakuongezea kitu kingine ambacho ni fighting spirit. Spirit yake ipo juu sana. Ni mchezaji ambaye anapenda ushindani, anashindana sana kiwanjani. Angalia mchezo mingi sana ambayo Simba, mfano mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars, mchezo wa nusu finali ya FA.
Ndio.
Namna ambavyo alikuwa na iforce ile safu ya ulinzi ya Simba ifanye makosa. Mwangalie Kalabwa Shamu alivyokuwa anapata shida. Angalia zile kuna movements nyingi zilikuwa denied. Alikuwa anavutwa nyuma na Kalabwa, lakini pia akavutwa na Chemalon. Ni mchezaji ambaye ni msumbufu sana kwenye eneo la mwisho. Hicho ndio kitu ambacho alikuwa anakimisi Lionel Ateba. Lakini kitu ambacho anakimisi Dese Mukwala ni ile link up, yani ile kwamba yes, tunahitaji kupiga mipira mirefu sasa.
Ndio.
Tunahitaji mtu ambaye atastick mbele aweze kuwasumbua mabeki. Hicho kitu alikuwa anakiweza Ateba, lakini anakosa kitu alichokuwa nacho Mukwala. Kwa hivyo anapokuja Jonathan Sowah anakuja kuongeza kitu ambacho anawaunganisha watu wawili kwenye mtu mmoja. Kwa hivyo kwangu huu ndio usajili bora mpaka sasa kwenye NBC.
Ndio. Kwa hiyo Yanga wamefanya zile sajili zao, sijui Musa Bala Conte, mara sijui Lassane Kouma, lakini huu ndio kuwa ndo usajili bora na pengine wamewapiku watani wao.
Yes, yani Simba kama yani Yanga, Simba, Azam na timu yoyote ile kwenye NBC, hakuna timu ambayo ina mchezaji kama Jonathan Sowah aliyekuwa Singida Black Stars.
Ndio.
Nakupa hiyo Isa. Ya Jonathan Sowah Ni daraja jingine kabisa.
Yaani kwa washambuliaji au wowote yani.
Washambuliaji wa mwisho
Okay. Sikuna Dube, Mzize sijui bado hawajafika.
bado. Yeah, bado hajafika level ya Jonathan Sowah bro. Yeah. Kama ataenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Mwalimu Fadlu Davids, utaona atakachokifanya. Amefanya hivyo akiwa na Singida Black Stars ambayo haina pressure.
Sasa na inawezekana huu ukabaki kuwa usajili bora mpaka ile dirisha la usajili linafungwa.
Hapana.
Kuna vyuma vingine vitakuja.
Kuna chuma hapo, kuna vyuma vinakuja hapo pia. Hawezi kuwa usajili bora.
Sawa, bana, dakika imebakia moja tu kabla ya kwenda kuchezesha draw kutoka pale kwa Mshua. Sasa switch aliyekaa huyo saizi. Haya. Dakika imebakia moja tu kabla ya kwenda kuchezesha ile draw, na mimi nakwambia kwamba namna gani ambavyo unaweza ukacheza ili mradi mambo yaweze kwenda vizuri zaidi kwa upande wako. Kumbuka ya kwamba tunasoma ujumbe wako mfupi wa maandishi. Anaitwa Rajabu Pala akiwa pande za Kisemvule, anasema anawatakia kila la heri timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Ameandika hivyo katika Instagram ile ya Isa Suleimani, Singida Black Stars.
Yes, ni usajili mzuri sana tena sana sana sana. After 4 years Simba Sports Club umepata mshambuliaji kamili. Miaka 4 Simba wameteseka baada ya kile kizazi cha kina Chris Kope Mutshimba Mugalu, Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Simba Sports Club wakapata shida sana. Akaja Moses Phiri pamoja na Bareke, yes, walitoa kila kitu, lakini hawakuwa kwenye lile daraja la kina Meddie Kagere. Wakaja wakina Pao Malijobe pamoja na kina Kulbali, lakini hawakutoa kile kitu bora ambacho Simba Sports Club walikipata kwa kina Meddie Kagere. Wamekuja msimu uliopita Steve Desse Mukwala pamoja na Lionel Christian Ateba Mbida. Yes, wamefunga goli 13 13, sio kitu haba ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini unaangalia mtu amefunga goli 13 kwenye nafasi ngapi? Ukija kutafuta nafasi ambazo amezipata Ateba, unaweza kukuta ni mchezaji ambaye msimu mzima amepata nafasi zaidi ya 40, lakini anakuja kufunga goli 13. Inaonekana kuna nafasi nyingi ambazo anazipoteza kuliko nafasi ambazo anazitumia. The same to Steve Desse Mukwala, ni mchezaji mzuri ndani ya Simba Sports Club, lakini bado kuna daraja ambalo Simba alikuwa anahitaji mshambuliaji. Sasa hilo daraja ndio huyu Jonathan Sowah, bonge moja la striker, mshambuliaji ambaye anakupa kila kitu, mshambuliaji ambaye anaenda kushambulia nafasi zote ndani ya boksi na nafasi zote za nje ya boksi. Jonathan Sowah akitoka nje ya boksi unaweza ukaenjoy zaidi, kwa sababu analeta muunganiko mzuri na safu ya viungo wa ushambuliaji.
Ndio
Kama unakumbuka alichokuwa anakifanya Chris Kope Mutshimba Mugalu nyakati ambazo yupo Simba Sports Club. Simba akifika kwenye eneo la katikati wanaenda kushambulia, utamwona Mugalu akidrop mita 30 hadi 25 kutoka kwenye lango la timu pinzani. And then utaona kuna watu watatu wanakuja, Chama, Miquissone, Lalibwalia. Wanavyokuja kwa spidi, ule mpira wao wataupokea Chris Kope Mutshimba Mugalu, and then atawaambia kimbieni, mimi nitawaletea mpira, mtakutana nao mbele huko. Yes, alikuwa anafanya hivyo vizuri. Kwa hiyo aina mshambuliaji kama huyo kuna muda afungi, lakini anaisaidia timu kupata ushindi. Ndio msimu ambao uliona viungo ushambuliaji wa Simba Sports Club walipata alama nzuri msimu wa mwaka 2020. Clatous Chota Chama assist 15 goli 8, alihusika kwenye magoli 23. Miquissone Luis Jose, kama nitakuwa sahihi kwenye kumbukumbu zangu, msimu ule alifunga goli 9. Kwa hiyo unaona mshambuliaji kama Jonathan Sowah sio tu kwenda kufunga, hapana, kuna muda analeta muunganiko mzuri kati ya safu ya kiungo cha ushambuliaji pamoja na ushambuliaji. Unaona pale Yanga last season Prince Dube inafika hadi mechi ya 10 Ligi Kuu Tanzania Bara alikuwepo afungi, lakini ile league camp alikuwa anaitengeneza kati yake na viungo wa ushambuliaji ulikuwa unaona inaisaidia Yanga kupata ushindi. Kwa hiyo kwangu mimi Jonathan Sowah kama atakuwa na siku nzuri kazini, bonge moja la mshambuliaji Simba wamempata.
Yeah.
ya kwamba Sowah inawezekana angejiunga na Yanga, lakini mwisho wa siku anakwenda unyamani.
Yanga. Yeah. Ndio.
Ndo tuseme Simba wamewapiga bao mara hii Yanga.
Hapana.
Mimi kwa upande wangu nadhani sio kwamba Simba wamewapiga bao Yanga, lakini kama Yanga walikuwa na uhitaji na Jonathan Sowah, ndio ilikuwa timu ambayo ilikuwa karibu zaidi na kumpata.
Kwa nini? Kwa kama wangemtaka Sowah wangempata.
Nitakupa sababu. Ya, kama wangemtaka ya Simba asingeambulia kitu, kwa sababu Yanga ukiangalia Jonathan Sowah mwenyewe aliwahi kunukuliwa akisema moja kati ya walezi wake katika wakati ambao amekuja nchini ni Engineer Hersi, na Engineer Hersi ndo tunajua ni rais wa Yanga, ni mtu ambaye anahusika kwenye masuala ya usajili ya Yanga.
Simba asingeambulia kitu. Ndio.
Kwa hiyo kama Yanga wangekuwa na demand ya kumtaka Jonathan Sowah, wao ndo ilikuwa timu ya kwanza kumpata Jonathan Sowah kuliko hata Simba, ambao Simba, yes, Mwalimu Fadlu Davids ni anakwambia ni moja kati ya mastriker ambao wanawahusudu sana Jonathan Sowah. Kwa hiyo kwa upande wangu sidhani kama Yanga kama wangemtaka Jonathan Sowah wangemkosa.
Ndio.
Yeah.
Sawa, bana, majibu namna hiyo ni mafupi na yenye kueleweka ya kwamba Yanga wenyewe tu ni vile walikuwa bado hawajagangamala katika kuhitaji huduma yake. Lakini kama mambo yangekuwa vizuri basi tungezungumza mengine. Anasema Yahaya Semendu au Baba Shadia na Shadraki wa Yombo Vituka, Dar es Salaam, anasema msimu wa mwaka 2025-26 Yanga Sports Club bingwa wa makombe yote kwa mara nyingine tena. Ameandika hivyo. Mwingine anasema wa Nyahanga Kahama, anaitwa Hamidu Grant wa Nyahanga Kahama, anasema hii namba 6 ya Simba, ngoja nikae kimya tu nisiwashtue watu. Ameandika hivyo katika ujumbe wake kutoka pale Instagram. Jezi namba ngapi inamfaa pale? Kwa sababu jezi namba 3 inavaliwa na David Kameta Namba 3 inavaliwa na Kameta Duchu pale Simba kama niko sahihi.
Ya
Wewe unadhani jezi namba ngapi inamfaa ama apewe hii namba 3?
Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ningependa kama kuna mtu anavaa jezi nambari 4 apewe yeye.
Hasa namba 4 wapi na wapi yani?
Namba 4 unajua alivaa Bareke kama unakumbuka. Ya. Kwa hiyo kuna namna kama jezi namba 4 ndani ya Simba Sports Club kwa washambuliaji inakuwa inawabeba zaidi.
Ndio. Mwingine tena amewahi kuvaa jezi namba 4. Hamisi Kiiza nakumbuka alivaa jezi namba 5.
Ya ila namba ambayo imetikisa Simba nambari 25 ya Emmanuel Arnold Okwi, Shiza Ramadhani Kichuya, au ni baadhi ya wachezaji ambao walivaa namba 25.
No. Do. Sawa. Bana, dakika ni ya 10 hii na mara hii tugeuke katika taarifa nyingine. Sasa ambaye anaumia hapa, mbona kama Singida inazidi kubomoka hivi?
Yes, tulikuwa tunaongea hapa baada ya kumchukua mwalimu Miguel Gamondi msimu huu, tuliwaambia Singida kitu cha kwanza kabisa ni kubakiza wachezaji wao bora wa msimu uliopita. Tunaona sasa Jonathan Sowah wamempa thank you. Tunaona huyu mchezaji Arthur Bada ambaye last season alitoa assist 8 miongoni mwa viungo bora kabisa wa ushambuliaji. Kwa hiyo kwa Singida Black Stars it's okay, hatujui nini ambacho kipo kwenye usajili wao mpya lakini kuna namna ambavyo unapopoteza wachezaji bora ni ngumu sana kuja kuwapata hawa. Mchezaji kama Arthur Bada ni bidhaa nzuri kabisa, na kama ambavyo unajua ndani ya Afrika kupata bidhaa ya kiungo wa ushambuliaji bora kama Arthur Bada kuna namna lazima utapata shida. Kwa hiyo kwa hii klabu yake mpya naamini wamefanya vizuri, ni biashara ambayo itaenda kuwalipa.
Ndio.
Ukiangalia msimu huu kwenye ligi ya pale Algeria wanashika nafasi ya pili, na maana next season wanaenda kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Wa kwanza ni MC Alger wakiwa na alama zao 58, wa tatu ni CR Belouizdad akiwa na alama zake 55, wa nne ni J Soura akiwa na alama zake 43. Huyu J Soura kama unamkumbuka, msimu wa mwaka 2018-19 walipangwa kundi moja na Simba kwenye michuano ya ligi ya mabingwa.
Ndio.
Alikuwa ni J Soura, IC Vita pamoja na Al Ahly.
17 18. Yeah.
17-18 yeye walikuwa kwenye kundi moja, na nakumbuka Taifa alifungwa goli 3-0, magoli ya Meddie Kagere pamoja na Emmanuel Arnold Okwi.
Simba.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni sajili bora ambao wameifanya, na kwa Singida Black Stars wamempoteza mchezaji bora.
Sawa, Singida Black Stars wamempoteza mchezaji bora, anasema hivyo Nicholas Ngiliule kwa kile ambacho amekizungumza kuhusiana na Josephat Arthur Bada ambaye ametambulishwa katika klabu ya JS Kabylie kutoka kule nchini Algeria kwa ajili ya kuanza changamoto mpya katika michuano mbalimbali ya ligi huko Algeria mara baada ya Josephat Arthur Bada.
Yeah, unajua JS Kabylie kama kuna kumbukumbu nzuri wamemaliza nafasi ya pili kwenye ligi ya Algeria.
Ni wanaenda kushiriki CAF Champions League. Ni moja kati ya timu ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri sana. Wameweza ku maintain kuwatoa CR Belouizdad ambao wamekuwa ni regular kwenye CAF Champions League. CR Belouizdad this season wanaenda kucheza CAF Confederation. Ni moja kati ya timu ambayo imekuwa na uwekezaji mzuri sana. Wanamchukua Arthur Bada, lakini pia wamemchukua striker kutoka CR Belouizdad ambaye ni Aymen Mahious ambaye alikuwa top scorer wa CHAN mwaka 2022 pale kwao Algeria, na inategemewa atakuwepo kwenye CHAN hii. Amesaini kama mchezaji mpya striker wa JS Kabylie. Kwa hiyo ukiangalia JS ni timu ambayo inajiandaa kwa ajili ya kwenda kucheza Champions League msimu ujao na kutoa ushindani mkubwa sana. Ikumbukwe Champions League hii ndo anaenda kucheza Simba, ndo anaenda kucheza Yanga. Lakini pia ni kudos kwa Jonathan Asabada ambaye Arthur Bada anatoka CAF Confederation anaenda CAF Champions League. Ni maendeleo makubwa sana kwa mchezaji ambaye yes alikuwa na msimu bora sana kwenye ligi ya NBC, alikuwa anatajwa kwenda Yanga lakini deal limeweza kuyeyuka. Lakini ukiangalia pia Singida Black Stars wanaendelea kuwapoteza wachezaji wao muhimu. Arthur Bada ndo huyo, Jonathan Sowah, lakini Marouf Tchakei pia anahusishwa kuondoka. Lakini pia wamefanya recruitment, wapo kwenye rada za mchezaji kama Lamine Jarju, miongoni mwa mawinga bora sana ambao wamewahi kulibariki soka la Afrika. Alikuwa pale Teungueth, ile Teungueth bora alikuwepo Lamine Jarju, lakini pia msimu wake uliofuata akasajiliwa kwenda Al Hilal Omdurman. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni bora na alikuwa na kiwango bora sana, lakini alivyotolewa akaenda Ulaya, sasa anarudi na Singida Black Stars ndo anahusishwa zaidi na dili lake. Kwa hiyo Singida nahisi Mwalimu Gamondi ana kazi ya kufanya, kwa sababu unakuja kuanza ni kama anakuja sasa kuanza na kitu kipya, kwa sababu baadhi ya wachezaji muhimu ambao walikuwepo katika kikosi kile wanaondoka. Kwa hiyo Singida wamewapoteza wachezaji wazuri, tuangalie recruitment yao, kwa sababu imekuwa ni timu ambayo ina usajili mzuri sana. Huyu Arthur Bada, Simba na Yanga sijui na Azam walikuwa hawajawahi kumuona, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri, hawajawahi kuhusishwa. Jonathan Sowah wamemleta wao nchini, lakini ukiangalia kina Ibrahim Imoro, Simba wamekuwa wanamlilia misimu mingi, amekuja Singida Black Stars. Muangalie mtu kama Victorien Adebayor, Simba wamepiga sana kelele na Victorien Adebayor, lakini ndio huyu hapa amekuja. Kina Asinki, kina Anthony Trabi ni wachezaji wazuri ambao huwa wanakuja. Kwa hiyo Ande Kofi Sereli, yeah, kutoka pale ASEC Mimosas, yeah, naye alikuja Singida Black Stars.
Wakina Ande Kofi Silile.
Kwa hiyo amekuwa ni timu ambayo ina jicho zuri sana kwenye usajili. Kwa hiyo nategemea wanaweza kufanya mabadiliko mazuri, labda wanafuata kile ambacho anakitaka Mwalimu Miguel Gamondi, mwalimu ambaye ana experience kubwa sana kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hivyo anaweza pia kuja kuwasaidia, ila wamepoteza wachezaji wazuri. Nadhani recruitment yao ndio itaweza kuamua sasa nini ambacho wanaenda kukifanya msimu ujao.
Viwanja vya abroad vina yake, kutoka viwanjani kwao mpaka mjengoni, to discuss ndani ya Goli la Tatu.
And this is it. Argentina
Goli la Tatu.
Makofi na vigelegele kwako, makao makuu ya nchi 89.7 Bongo FM Dodoma 90.0 Dar es Salaam, burudani.
Kumuuza Luis Diaz.
Yes, kwa Liverpool sio wakati sahihi, lakini kwa Bayern Munich kama wakimpata Luis Diaz watakuwa wamempata mchezaji bora kabisa.
Ndio switcher kama ametukimbia hiyo.
Ya ngoja Bagoka akafanye mambo.
Ah, okay.
Yes, ni dili zuri kwa Bayern Munich. Unajua Luis Diaz mzaliwa mwaka 1997 katika jiji la Barrancas pale nchini Colombia, miongoni mwa wachezaji bora kabisa, ana talent kubwa ya kufunga na kuna muda amekuwa na ubora zaidi kwenye kuwasumbua mabeki wa timu pinzani. Ameanza kuwika na kuwa bora zaidi msimu wa mwaka 19 hadi 2000 na msimu wa mwaka 2019 hadi msimu wa mwaka 2022 akitumikia kikosi cha Benfica ambako alicheza michezo 77 FC Porto akicheza michezo 77 na kufunga magoli 26.
FC Porto. FC Porto. Yeah.
Ndipo pale Liverpool wakaja wakamuona, akaenda Liverpool kwa mafanikio bora kabisa, anacheza michezo 103 anafunga magoli 29. Kwa hiyo kwa namba ambazo anazo na kwa sehemu ambayo anacheza ndani ya pitch, unaona yes ni mchezaji ambaye ukimpata na kupa kitu kizuri. Sasa anaenda pale Bayern Munich upande wa kushoto ambao yeye mara nyingi anapenda kutokea, Anacheza Kingsley Coman Mfaransa yule pamoja na Serge Gnabry miongoni mwa viungo bora kabisa wa ushambuliaji. Sasa kitu ambacho kinamtofautisha Luis Diaz pamoja na kina Kingsley Coman ni namna uchezaji. Unajua sasa hivi kiungo wa mshambuliaji unayetoka pembeni, mara nyingi mwalimu anakupenda uwe upo karibu na box, yani mara nyingi uwe invited, ukipata mpira uweze kuingia ndani na kutengeneza muunganiko mzuri wewe pamoja na namba 10. Sasa imagine una winga Luis Diaz, namba 10 Jamal Musiala, kule mbele una Harry Kane miongoni mwa washambuliaji bora kwa sasa hivi duniani. Nafikiri Bayern Munich bora inatengenezwa, Bayern Munich ambayo haiwazi kwao ubingwa wa Bundesliga.
Ndio.
Wao namba 1 ni michuano ya Champions League pale Ulaya. Kwa hiyo nafikiri kama hii dili ikienda sawa kabisa, Bayern Munich watakuwa wamempata mchezaji bora, mchezaji mwenye uchungu na mchezaji ambaye anahitaji mafanikio. Na tunajua kabisa wenzetu wanaotokea Amerika ni miongoni mwa vizazi ambavyo vinapambana sana na kuhitaji mafanikio. Kwa hiyo ni dili nzuri, nafikiri Vincent Kompany akimpata huyu kijana atakuwa amempata mchezaji bora.
Wakati wa kwenda kuchezesha draw umekaribia na upo karibu kabisa, basi weka buku yako kwa mara ya mwisho mwisho kabla mimi sijagusa kitufe na kutoa watu 35 kila mmoja akichukua shilingi 100,000 kutoka pale kwa Mshua. Namna ya kufanya ni rahisi kama ambavyo nakuambia mara zote. Bagoka, mimi nina hofu kidogo kwa sababu Munich pia waliwahi kumsajili Sadio Mane akiwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na ubora mkubwa sana pale Liverpool, lakini baadaye akapotea na maisha yake yakawa si bora pale Munich.
Yeah. Bora.
Huna wasiwasi na usajili huu kama utatokea?
Mimi binafsi nina wasiwasi, lakini nianze kwa Luis Diaz. Unajua alivyosajiliwa alikuwa ni mchezaji ambaye anakuja kama replacement ya Sadio Mane. Wakati ambao Sadio Mane anaondoka, Luis Diaz anakuja. Ni mchezaji mzuri ambaye ana kipaji kikubwa sana, lakini namna ambavyo ile demand ya Liverpool na yeye vimekuwa ni vitu ambavyo vinakinzana. Liverpool walikuwa wanamhitaji zaidi Luis Diaz kuwa mchezaji ambaye ataofa kile kitu ambacho anakiofa Mohamed Salah ambaye anacheza upande wa kulia, lakini yeye pia aweze kukiofa kwa uchache au labda awe anafanya zaidi ya kile anachokifanya Mohamed Salah. Ikumbukwe msimu uliopita Arne Slot amemtumia pia Cody Gakpo upande ule. Cody Gakpo naturally ni mshambuliaji wa kati au anaweza kucheza kama second strike, lakini amekuwa anamtumia upande ule kwa sababu kuna kitu ambacho mwalimu Arne Slot amekuwa anakitaka kwa Luis Diaz lakini akipati. Anaenda Bayern Munich ya namna gani? Ni Bayern Munich ambayo ina wachezaji bora. Yaani ukimsemea Kingsley Coman ni moja kati ya mawinga bora sana duniani. Unamtaja mtu kama Serge Gnabry, moja kati ya mawinga bora duniani. Lakini Bayern Munich ina wale wachezaji ambao ni bora upande wa juu ambao wanacheza juu. Unamtaja mtu kama Jamal Musiala, Michael Olise, unamtaja ndo huyo Harry Kane, unamtaja Serge Gnabry, Kingsley Coman. Ni wachezaji ambao wana uchu na ni first 11 material. Ni kwa namna gani Diaz anaenda kupambania namba katika timu ya Bayern Munich? Hilo ni swali.
Sawa, bana, kwa kuwa bado tupo hapa, hat-trick tunamaliza mara hii, lakini mara baada ya hapo tutakuwa tukisindikiza kwanza ile pesa.